Kam sayamkuthu al-Imamu al-Mahdi fi al-ard? Al-Imamu al-Mahdi ataishi katika ardhi hii kwa muda gani? Uongozi wake, imara yake, khilafa yake, ukhalifa wake utachukua muda gani katika ulimwengu huu? Kama nilivyotangulia kukwambieni ya kuwa katika akhiru zamani yeye ndiye atakayeshika hatamu ya dunia. Na unaweza ukajiuliza ni mtu mmoja tu. Unaweza kujiuliza hakuwa na jeshi, hakuwa na watu, na dunia ikajiorganize dhidi yake, na majeshi mazito kabisa hayakuweza kumpata wala kumfikia. Al-Imamu al-Mahdi atakaa muda gani katika ulimwengu huu? Katika Sahihu Ibn Majah hadithi nambari 3299 min hadithi Abi Sa'id al-Khudri, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, yakunu fi ummati al-Mahdi, katika umma wangu atatokea al-Imamu al-Mahdi, atakuwepo al-Imamu al-Mahdi, atakuwa nao al-Imamu al-Mahdi. In qassara fa sab'un wa illa fa tis'un, in qassara fa sab'un wa illa fa tis'un, akikaa muda mchache kwao, akiwasimamia kwa n'ama fihi ummati ni'matan lam yan'amu mithlaha qattu, umma wangu utapata neema sana, umma wangu utapata neema kweli kweli. Wakati gani? Semeni, wakati gani?
Kuja imamu.
Wakati wa ujio wa nani? Walimamu al-Mahdi atakapokuwa nasi. Bwana Mtume anasema shida zitaondoka katika ummati wangu, tabu zitaondoka kwa umma wangu. Fatan'ama fihi ummati ni'matan lam yan'amu mithlaha qattu, umma wangu utapata neema kweli kweli, haijapatapo neema hiyo qattu. Tutapata neema ambazo hatujapatapo kuzipata kabla. Tutapata raha ambazo hatujapatapo kuzipata kabla. Tuti ukulaha wala tadakhiru minhum shay'a, tena neema hizo zitawapatia umma wangu kila kitu, hakuna ambacho watafichwa au watakikosa katika neema za Allah. Kisha Bwana Mtume akasema, walmalu yawma idhin kadusin, mali walmalu yawma idhin kadus, na mali siku hiyo, zama hizo, zama za nani? Kiongozi gani? Al-Imamu al-Mahdi. Mali zitakuwa nyingi kweli kweli. Sisi Temeke tunasema mali zitakuwa bwelele. Mnaelewa bwelele? Nyingi za kumwaga. Fayaqulu ar-rajulu ya Mahdi a'tini, mwenye matatizo madogo madogo anakwenda kwa al-Imamu al-Mahdi, atamwambia al-Imamu al-Mahdi, nimepungukiwa, nipe katika hazina za Allah alizokupa. Fayaqulu khudh, al-Imamu al-Mahdi anachota, anamwambia chukua. Kutesa kwa zamu hii ni zamu ya Waislamu. Tupo Waislamu. Katika al-Mustadrak ya al-Imamu katika Mustadrak ya al-Imamu al-Hakim juzuu ya 5 ukurasa 557 hadi 558, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yakhruju fi akhiri ummati al-Mahdi, zama za mwisho katika umma wangu atatokea nani? Atatokea al-Imamu al-Mahdi. Kwa maana hiyo anakuja lini?
Zama za mwisho. Yakhruju fi akhiri ummati al-Mahdi, atatokea katika mwishoni mwa zama za umma wangu, wa mwisho katika umma wangu, mwishoni mwa umma wangu, zama za mwisho katika umma wangu atawatokea al-Imamu al-Mahdi. Yasqihi Allahu al-ghaitha, kwa ujio wake Allah atateremsha mvua nyingi sana za kheri. Si mnaziona El Nino zimetusaidia nini? Zinaangamiza watu tu. Bwana Mtume anasema Allah atateremsha mvua za kheri. Watukhriju al-ardu nabataha, ardhi itaotesha neema zake, mimea yake, matunda yake, mazao yake yatakuwa kwa wingi. Wayuti al-mala sihaha, atagawa mali kwa Waislamu bila ya kuchagua wala kubagua, haki sawa kwa wote. Watukthiru almashia, wanyama watakuwa wengi sana. Zama hizo wafugaji watakuwa wana wanyama, mifugo mingi sana. Wataadhumu al-umma, umma wa Kiislamu utakuwa una nguvu kweli kweli. Sasa hivi umma una nguvu? Umma sasa hivi una nguvu? Umma sasa hivi tumekuwa nani? Tumekuwa wanyonge, madhaifu, sio? Umma wa Kiislamu utakuwa mkubwa na utakuwa una heshima na thamani na uzito. Kisha akasema yaishu sab'an au thamaniyan, ataishi miaka 7 au miaka 8, na akizidi sana ataishi miaka mingapi? 9. Dunia leo imeongozwa na watu mbalimbali. Ukipiga hesabu kila nchi duniani awamu zilizopita, utasikia nchi hii tangia umepata uhuru miaka 40, hawa miaka 50, hawa miaka 60, kuna wengine miaka 100, wengine miaka 200, lakini bado shida nyingi kwa watu wao, ama sio? Miaka 7, 8 hadi 9, neema za Allah zitakuwa nyingi, hakuna mwenye shida wala tabu zama za Imam al-Mahdi. Tuko pamoja? Al-Mahdi huwa alladhi sayakunu khalifata almuslimina fi akhir zaman. Al-Imam al-Mahdi ndiye atakayekuwa mtawala wa Waislamu zama hizo. Hakuna cha wafalme, hakuna cha maraisi, hakuna cha nani wala nani. Na ninaweza nikisema kikwetu hakuna cha noma wala kokoro. Tumeelewana? Al-Imam al-Mahdi ndio atakayekuwa khalifa na kiongozi na mtawala wa nani? Wa Waislamu wote. Katika Musnad al-Imam Ahmad juzuu ya 5 kurasa 199, katika Sunan al-Imam Abi Daud juzuu ya 11, juzuu ya 11 kurasa 370, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kama ifuatavyo: la tadhhabu dunya, dunia hii haitoondoka. Katika riwaya nyingine, la tanqadi hadhihi dunya, dunia hii haitomalizika, hatta yamlika al-arabu rajulun min ahli baiti, mpaka Waarabu wamilikiwe, watawalwe na mtu mmoja katika watu wa nyumba yangu. Maana yake nchi zote za Kiarabu. Na hayo kayasema nani? Bwana Mtume Muhammad. Nimenukuu kauli ya mwanawachuoni mkubwa Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya, kitabu chake cha sira, kitabu kizuri, kitabu kweli kweli. Lakini sasa nakupeni kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sunan ya Imamu Ibn Majah kwa nambari 4084, katika Musnad al-Imamu al-Bazzar juzuu ya 2 ukurasa 120, katika Al-Mustadrak ya Imamu Al-Hakim juzuu ya 4 kurasa 510, na katika Dalailu Nubuwa ya Imamu Al-Baihaqi juzuu ya 6 kurasa 515, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yaqtatilu inda kanzikum Hazina iliyopo Makka kwenye Al-Kaaba, hazina ya Waislamu wote, neema ya Waislamu wote. Khalifa wakati huo atakapofariki tu, mtawala akidondoka tu, watoto wake watatu watauana, kila mtu anakodolea macho hazina ile ya Makka ambayo Bwana Mtume anasema inda kanzikum, hazina yenu, kanzi yenu nyinyi Waislamu, na sio ya kwao wao peke yao. Wote ni watoto wa khalifa aliyefariki. Thumma la yasiru ila wahidin minhum, kwa bahati mbaya hakuna hata mmoja atakayefanikiwa kupata hazina hiyo. Thumma tatluu rayatu sudu min qibali lmashriq, pale watakapouana tu, khalifa sikashakufa, watoto wake si wameuana kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya hazina, kwa sababu ya mali. Waislamu watakuwa hawana kiongozi, si ndio? Anasema ghafla mtaona jeshi likiwa na bendera nyeusi. Hadithi hii wengi katika ulama wa Ahli Sunna wal Jamaa wameisahihisha, wengi tu, na wako walioidhoofisha min babi amanati lilmi. Thumma tatluu rayatu sudu min qibali lmashriq, kisha mtaona bendera nyeusi zikipepea, miamba wakiwa katika farasi wanatokea upande wa mashariki mwa Madina, wanakuja Makka, makao makuu ya Waislamu, nyumba tukufu ya Allah ilipo, nyumba kongwe ya Allah ilipo. Fayaktulunakum qatlan, na vifaru vyao na silaha zao na makomando wao, mamilioni ya wanajeshi watakufa. Nani kawatuma? Serikali za duniani. Waarabu wamo humo, Hilo usijifanye ulijui. Nchi za Kiislamu zimo humo, hawamtaki Alimamu Al-Mahdi. Al-Mahdi kwa Makka Waislamu wanamfanyia bai'a. Majeshi yatajiorganize kutoka kila kona ya dunia, wanakuja na vifaru vyao na vitu vyao. Watakapokuwa ardhi ya wazi, Allah anamwamrisha Jibril aiamrishe ardhi, wadidimie katika ardhi, wamezwe na ardhi, na habari zao zitaishia hapo. Bibi Aisha akasema, Rasulullah, ardhi ni kubwa, bila shaka katika ardhi ile, jangwa lile, kunapita njia, kuna misafara mingine, inakuwaje? Bwana Mtume akasema wote wataangamizwa, waliomo na wasiokuwemo, waliomo na wasiomo wataangamizwa. Kisha akhera Allah atamfufua kila mmoja kwa nia yake. Wale wapita njia watafufuliwa kwa nia yao, wale waliojiorganize ili kwenda kumwangamiza Imamu Al-Mahdi alayhi salam watafufuliwa katika maangamizi. Kisha Bwana Mtume anasema hakuna atakayebaki isipokuwa wachache watakaofanikiwa kukimbia ili wakatoe habari kwa wengine, jeshi limeteketea na ardhi imeweza kuwameza. Khutba yangu ya leo ilikuwa ikisema Al-Imamu Al-Mahdi ni nani? Yote niliyoyasema ni taufiki ya Allah, na pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia, mkae mkifahamu ya kuwa ni maumbile ya kibinadamu. Hakuna binadamu ambaye hakosei, haterezi, hachapii. Yote yapo hayo. Nimeona mada hii, khutba hii kuhusiana na Imamu al-Mahdi alayhi salam nikuleteeni juu ya mimbar na nje ya mimbar, nimalize kabisa ili muweze kumwelewa. Ningesema nitumie mwezi mzima Ijumaa 4 mfululizo, alhamdulillah ningeliweza, baada ya kumtaka Allah msaada, kisha kupekua vitabu mbalimbali vya maulama wa Kiislamu, lakini ningewatoa, ningewapoteza, msingeelewa kila kitu. Kwa mukhtasari huu naamini sasa mmemwelewa Imamu al-Mahdi ni nani na atakuja lini na atakuja kwa sababu zipi na atakutana na Nabii Isa na atakutana na Masihu Dajjal.
Wako waliosema katika ulama ahli sunna wal jamaa, Masihu Dajjal watamchangia wote wawili kumuua, al-Imam al-Mahdi na Nabii Isa alayhi salam, na wako waliosema ni Nabii Isa peke yake atamuua. Lakini ujio wa Mahdi, ndugu zangu, ni uhakika usiokuwa na mashaka hata kidogo. Baada ya kusema hayo, wale ambao hawakuelewa karibuni muulize, nami insha arrahman pale ninapoweza nitawajibu insha arrahman alladhi allama alquran. Naomba nimpendelee mzee pale.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Tunamshukuru Allah, kisha tunakushukuru na wewe kutuletea mada hii ambayo tulikuwa hatuijui, lakini tumeona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka kuja hapa Masjid al-Aqsa aliwakuta mitume na akaambiwa wasalishe na akawasalisha.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini umetuambia Nabii Isa kwa kuwa si umati wake ataambiwa asalishe na hatosalisha, japo ni mtume na wanne katika ulul azmi, au sio? Kwa heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio, sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hivyo atasalisha yule yule Nabii na nani Mahdi inshallah.
Al-Imam al-Mahdi.
Basi niko hapo tu.
Mzee nadhani alikuwa anakazia kwamba mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika safari zake za Isra na Mi'raj ametoka msikiti wa Makka akaelekea msikiti wa Al-Aqsa Palestina. Pale amewaswalisha baadhi ya manabii, sawa, si ndio hivyo? Kama si wote. Lakini leo Nabii Isa katika manabii watano wakubwa ulul azmi al-khamsa, Isa yumo jamani, na yeye pamoja na kwamba atashuka, atakataa kuwa imamu kuongoza ummati Muhammad kwa heshima ile ile kwamba Muhammad yeye ndio imamul anbiyai wal mursalin, yeye ndio imamu manabii na mitume. Hata mjukuu wake al-Mahdi ataona Nabii Isa vibaya au si sawa kuwaswalisha. Kwa hiyo Imamu al-Mahdi ndio atakayeswalisha na Nabii Isa atakuwa nyuma yake kama maamuma. Haya, ngoja, manake huyu alifuatia baada ya mzee huyu waliosimama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wewe hesabu ambao umenyanyua vidole, hesabu kabisa.
Naam. Ukiangalia historia ya mitume na manabii, kwa ukiangalia zile koo zao au warithi wa mitume, mfano kama kuanzia Nabii Ibrahim mpaka Nabii Muhammad, unajua wote ni ndugu.
Naam.
Na ukiangalia ile historia unaona kabisa ilikuwa inakuja kwa watoto wa kiume wa wale mitume.
Naam.
Hivyo kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amenasibisha kwamba huyu Imam Mahdi anatokana na kizazi cha Fatima, wakati kuna watoto wa kiume kama Ibrahim na Qasim?
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme al-Imamu al-Mahdi ametokana kizazi changu, tena ni katika riwaya anasema tena ni katika watoto wa mwanangu nani? Fatima Az-Zahra alaiha wa ala abiha salatu wassalam. Sawa eh? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto wa kiume, sawa eh? Kwa nini al-Imamu al-Mahdi hakuzaliwa na mtoto wa kiume wa Mtume? Hakutokana na kizazi cha Abdullah mtoto wa Mtume, Ibrahim mtoto wa Mtume, Qasim mtoto wa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto wangapi wa kiume? Watatu, Abdullah na nani? Qasim na nani? Ibrahim. Majina mazito haya. Mtume akatamka sana. Wanafikiri kwa haitwi mtoto wake Abdullah, alikuwa haitwi Qasim, alikuwa haitwi nani? Nani mwingine? Ibrahim. Wanamuita mwanao Dudubai. Mtume ashamuita Dudubai. Badilikeni tena majina ambayo katika kinywa cha Mtume kimepita. Na aitwa Ibrahim kweli, sio Ibra. Ibra Kiarabu sindano. Mnaharibu sana majina. Ibra, Saidi mnamta Side, Abdalla mnamta Dula. Acheni Ismaili mnamta Suma. Acheni haya vijana. Niwachomekea, naona njaa zimewashika. Kwa sababu au jawabu ni kwamba watoto wa kiume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hakuna aliyefanikiwa kuoa, hakuna aliyefanikiwa hata kukua mkubwa, wote wamefariki wakiwa wadogo, na hikma yake imeelezwa. Watoto wake wa kiume wangelikuwa hai wakaoa wakapata watoto, baada ya kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wao wasingedai utume, ni watoto wa mtume, mtume kawafundisha, sio? Lakini sio binadamu tungewapachika utume, tungeendeleza utume na tungekuja mpaka na akili za kibongo, mtoto wa nyoka ni nyoka na mtoto wa mtume ni mtume, mtoto wa nabii nabii, si ndio hivyo? Allah akachukua kwa hikma hiyo wadogo, aliyezidi miaka miwili nadhani mmoja tu, tukafika miaka miwili Allah akachukua. Kwa hiyo kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam jamani, kipo. Kuna watu wanaamini hakuna kizazi cha Mtume. Kiswahili huku tunaita masharifu, wanaitwa al-ashraf, masharifu, wanaitwa as-sada, masada, wanaitwa al-habaib, mahabaib, wanaitwa Bani Hashim, sawa, mabani Hashim, wanaitwa Ahlul Bait, wanaitwa Itratun Nabii. Kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kipo, hakikatiki ng'o na hakitokatika. Tumeelewana eh? Na sio kwetu sisi kila mtu anadai kwa sharifu siku hizi. Mtu kaota zake usiku, kesho asubuhi ni sharifu, aka sharifu fulani, sharifu fulani. Hizi koo zipo na mtu hawezi akazua mwenyewe tu, zipo kwa silsila na kwa sanadi, na kila mtu atakayesema yeye ni sharifu lazima nyumbani kwake atakuwa na shajara ya nasabu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano kule Yemen masharifu wote wanajulikana, wazee wanajua koo zote. Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal ana kitabu zaidi ya kurasa 10,000, koo zote za masharifu zimeandikwa. Tutakuuliza bwana, we sharifu eh? Sawa, unaitwa nani? Naitwa Yasin. Na bin nani? Bin Muhammad. Bin nani? Bin fulani. Uko mwisho nani? Bin Shomvi. Kwambia hapana, haupo kwenye ukoo mtume kuna mashomvi. Mtaniwa radhi ndugu zangu mashomvi. Tumeelewana eh? Sasa mtu jina lake la tatu tu bin Kajugusi. Bin Kajugusi. Sasa naangalia kwenye ukoo mtume hakuna Kajugusi. Jamani, tumeelewana eh? Kwa hivyo ukoo wa mtume upo na umetokana na upande wa nini? Wa watoto wake wa kike. Na akikujia mtu akikwambia bwana siku zote bwana ukoo si upande wa kiumeni, nadhani swali lako pia liko nalenga huko. Upande wa kiumeni, sasa inakuwaje upande wa kikeni? Kati ya wewe na mtume nani mkweli? Mtume. Mtume kataja kwa familia yangu ipo. Katika riwaya moja anasema nakuachieni Qur'ani na ukoo wangu. Kwenye riwaya moja anasema atakayependa ahlul baiti wangu amenipenda mimi. Allah Allah fi ahli baiti, na kuhusieni sana juu ya watu wa nyumba yangu. Kama ingelikuwa ukoo ni upande wa kiumeni kama tunavyosema sie, na watoto wa kiume wote wa mtume walifariki wakiwa wadogo, hakuna hata aliyefanikiwa kuoa. Maana yake tunataka kusema kwamba wajukuu wa mtume wote wametokana na upande wa kikeni, si ndio? Si ndio hivyo eh? Sasa kauli kwanza sahihi, kauli ingekuwa sahihi kungelikuwa hakuna ukoo wa mtume. Na kupeleka mbali, unaambiwa leo Nabii Ibrahim alayhi salam katika watoto wake kuna Ismail na kuna Ishaq. Ismail ni Mwarabu, Ishaq ni Mwisraeli, si ndio hivyo? Sasa mbona ingia akilini? Kuna vitu ukikadhibisha unaweza kukufuru na kupeleka mbali. Baba yetu Adam alayhi salam, wanawachuoni wa sira wanasema mama Hawa alikuwa anazaa mapacha. Kuna riwaya zinasema anazaa asubuhi na jioni, riwaya zipo. Pacha wa asubuhi jike na dume, wa jioni jike na dume. Mpaka tumeweza kuja mimi na wewe leo duniani, wale waliozeshwa baba mmoja mama mmoja waliozeshwa. Mnalijua hilo? Wale wasingeozeshwa nafikiri sisi tungepatikana vipi? Baba yetu Adam kaozeshwa nani? Mama Hawa, kazaa naye. Katika sira inaonyesha kwamba alizaa naye watoto 120. Watoto 120. 60 wa kiume, 60 wa tumepatikana vipi mimi na wewe? Wa kiume kaozeshwa nani? Wa kike. Kibongobongo wale nani? Ndugu tena baba mmoja.
Unakadhibishaje? Haiwezekani, haramu hiyo. Ndio Allah sheria yake ya awali karuhusu ili tuje mimi na wewe. Allah asingeruhusu kama ingekuwa haifai. Jamani, tunaelewana eh? Lakini sasa hivi tumepigwa stopu. Usimkodolee dada macho. Tumeelewana eh? Ikawa yule wa kiume aliyezaliwa asubuhi na dada, yule ndo dada yake sasa. Wa kiume aliyezaliwa asubuhi, ile dada ndio dada yake kweli. Alafu yule wa kiume akaozeshwa dada aliyezaliwa jioni. Yaani wale ambao hawakuzaliwa kwa wakati mmoja, wale ndio ndugu. Wale ambao hawakuzaliwa kwa wakati mmoja wanaozeshwa. Kiuhalisia ukiangalia waliko nani? Ndio sheria za Allah. Allah aliamua kufanya hivyo. Nabii Suleiman hamjui kama alikuwa na wanawake 1000 wake wote halali 1000 mwamba hiyo. Kuna siku akaapa akasema wote na waingilia kwa usiku mmoja. Wazee wa Chiefs Sekela mnaweza? Wewe una wake wawili unawakimbia. Unazua safari kila siku. Akasema usiku wa leo nawapitia wote 1000. Na wote 1000 watabeba mimba watoto wa kiume watakaopigania dini ya Allah. Kasahau kusema insha Allah. Ola. Zipo hizi riwaya katika vitabu vya sira. Kwa hiyo kuna vitu huko awali sheria ilikuwa ya Allah ni hivyo, na lazima tuichukue kama ilivyo. Mtume anasema Allah amekuhalalisheni vitu vingi na amekuharamisheni vitu vingi, na kuna vitu vingi kavinyamazia, si kwamba kavisahau, rehma kwenu ili msipate tabu. Kwa hiyo ukianza kuchokonoa kwamba ukoo unatoka kwa watoto wa nani? Wa kiume. Watoto wa kiume wa mtume wote wamekwisha fariki, waliozaa ni watoto wa kike wa nani? Wa mtume. Kwa maana hiyo hakuna Ahlul Baiti, hakuna masharifu, kwa sababu ukoo huu unatoka ubabani na sio umamani, na kupeleka kwa nabii nani? Nabii Isa. Mtume anasema mimi nimetokana na Quraishi, nimetokana na nani, nikatokana na nani, nikatokana na Ismail. Kwa mtume muongo basi. Haya, twende huko juu kabisa. Baba yetu Adam alikuwa anaozesha ndugu zake. Binti yake wa kwanza kuzaliwa mnamjua? Anaitwa Kalima, mwanamke bomba duniani hakuna kama yeye. Natumia lugha ya ubomba ya ujana, mimi kijana mwenzenu. Na naweza nikapigwa radi kwa hilo. Lakini kuna kidogo. Imam anasema bomba. Toa aya au hadithi kama neno hilo ni haramu kusema. Si vijana wenzangu, sinawapeleka huko huko. Mwanamke beautiful, Kabil na Habil. Huyu mmoja anasema dadangu na wao mwenyewe. Huyu anasema hapana, hutaki kumuoa. So dada yako, lakini kiuhalisia baba yao mmoja, mama yao mmoja. Na Allah akaruhusu wakati waoane. Leo haramu. Sheria imebadilika. Na kila nabii ana sheria zake. Hiyo muziki hayo myajue. Kwa hiyo ukoo wa mtume upo, umetokana na upande wa mabinti zake, na hayo kayasema mtume mwenyewe, ukoo wangu upo, na akatuhusia sana kushikamana na ukoo wake na kupenda ukoo wake vile vile. Shehe wangu, nimejaribu kujibu. Haya, lete mazingira mwingine. Shehe wangu, ushawahesabu watu wako?
Wanne.
Wako wanne. Kuna ndugu yangu yule pale pia amenyanyua mkono.
Ndio wanne.
Wao ndio wanne. Haya, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum assalam.
Wakati tunatoa khutba hapo tulisema kwamba Imam Mahdi atakuja kabla ya Nabii Isa na Masihi Dajjal, na atakuwa ni kiongozi wa Waislamu atakayeongoza kwa uadilifu, na atakaa duniani kwa miaka 7, 8, akizidi 9.
Ndio. Ndio.
Sasa swali langu ni hivi, tunaamini kwamba Masihi Dajjal ndo atakuwa na fitina kubwa sana ambazo zitaleta uharibifu katika dunia hii kuliko mtu yoyote. Sasa iwapo Imam Mahdi atakuwa ashaleta haki na akaondoka ndani ya miaka 9, je, Masihi Dajjal atakapokuja sasa tena uharibifu?
Asante. Kasikika eh? Masihu Dajjal ujio wake ni wa shari, sio wa kheri hata kidogo. Masihu Dajjal atakuja kupotosha watu. Kuna watu tena wengine Waislamu kabisa watamsujudia Masihu Dajjal.
Allah atampa power, atampa muujiza kama alivyompa Ibilisi. Unajua Ibilisi ni mkongwe sana. Unajua baba yetu Adam, unajua alimkuta Ibilisi akiwa hai. Adam kaishi zaidi ya miaka 1000 duniani, sawa? Adam kaondoka mpaka leo miaka mingapi imepita? Mwamba anadai yuko hai. Hadithi katika Sahihu Muslim, Musnad al-Imam Ahmad, mwamba yuko baharini, kajenga banda lake baharini. Wazee wa baharini kweni makini, wazee wa baharini kweni makini, mnamwendea nyumbani kwake mjue, hasa vijana mnaopenda totos, twende Coco Beach baby, unamwendea mpaka nyumbani kwake babu, anazidi kukuharibu tu. Tumeelewana eh? Na wala hafanyi kazi. Mtume kasema siku hizi kakunja nne tu, anatuma vijana wake tu, wanamletea ripoti, mimi nimefanya kadha, hujafanya kitu. Kutwa nzima umefanya kazi bwana, mimi nimefanya kadha, hujafanya kitu. Atakayesema leo nimeachanisha mke na mume, talaka zimetoka tena 20, tatu zake, tatu za mama yake, tatu za bibi yake, tatu za babu yake. Si ndio wanaume mlivyo mnazigawa kama njugu? Ibilisi anaambia safi sana, yaani wewe ndo mtu, njoo kwanza leo unakuwa kwenye crew yangu, kuanzia leo wewe chawa wangu. Wewe nyinyi mnaopenda kukurupuka, mnaacha sana wake zenu, mnampa credit chawa wa Ibilisi ili lichukueni. Narudia, wazee wa jazba na hasira mnaokurupuka, jambo dogo, nimekuacha, nimekuacha mke wako, mnampa credit na nyota nani? Chawa wa Ibilisi. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masihu Dajjal atakuja, atawafitini watu, ataleta fitna kubwa sana. Hapa juu atakuwa na jicho moja kama honi taa ya nini la treni eh? Kaandikwa kafir, kaandika nini? Kafir, kafiri, kaandikwa kwenye paji la uso. Haoni neno hilo ila yule muumini mwenye imani kali. Na Bwana Mtume anasema atakuja zama ambazo watu imani zitaporomoka sana. Atakwambia mimi Mungu na muujiza nikuonyeshe, watakaje? Na change haraka dunia, nabadilisha mchana. Sasa hivi saa ngapi? Unamwambia saa 8. Basi inatosha, mchana ondoka, njoo usiku. Sekunde ile usiku, kisa totoro. Na watu watamedu. Ndio mwenyewe Mungu bwana. Ukimtazama hamfanani kidogo na jicho moja mwenzenu. Ah bwana, mimi na shida, sijazaa mimi miaka yote, mimi sina mtoto, mimi naomba migumba, migumba. Nenda mchukue bibie bwana, dakika 2, nenda. Rudi. Mimba hapo hapo, mtoto anazaa pale pale. Hakuna habari ya miezi 9, akachukua mwanao. Ah, we Mungu kweli, nakusujudia mimi. We kiboko. Wakulima bana, mazao yanasumbua, panda punje, linaota hapo hapo, linakuwa hapo hapo, limeiva hapo hapo, chukua matunda yako. Uwezo huo si wa kwake kama yeye, kapewa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala kama fitna. Kwa hiyo Masihu Dajjal yupo tena. Masihu Dajjal ni mtu, lakini Allah kampa pawa za ajabu. Kwa hiyo pamoja na kwamba Imamu al-Mahdi atakuwepo na ataleta neema, kheri kwa waumini, wale ambao si waumini watachotwa na Masihu Dajjal, waumini hawatochotwa na Masihu Dajjal. Na Masihu Dajjal atauawa kwenye mikono ya Nabii Isa alayhi salam, na wako waliosema akisaidiana na Imamu al-Mahdi. Kwa hiyo nahisi kama nimekujibu, kama atakuwa nimeelewa vizuri swali lako. Mwingine yuko Mazinge, Mazinge, mpe mwingine. Wewe wape tu, usiwasumbue, wapelekee. Wa kameraman anataka kumuona.
Assalamu alaikum.
Haya, kabaki yule wa mwisho na ule hapo. Kabaki watu wawili. Naam.
Mi si mwongeaji sana, utanisahihisha swali langu kidogo. Nilikuwa nauliza huyu Imamu Mahdi huyu, kuna namna atakavyokuwa na wakati anajirekebisha, anaongea na Mwenyezi Mungu ama atatumia system ya ndoto ama hakuna mawasiliano hapo atapata tu Qur'an, au kuna namna atakuwa na Inshallah.
Alimamu al-Mahdi anauliza namna atakavyotuongoza, atakuwa anatuongoza kwa kupewa wahi na Allah, ufunuo na Allah, au Allah atakuwa anamletea ndoto? Jawabu hapana. Alimamu al-Mahdi si nabii wala si mtume, na unabii na utume hauendelei baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata Nabii Isa akija, haji kama Nabii Isa, haji kuhubiri, anakuja kufanya kazi maalum. Tutakuja kueleza siku nyingine inshallah. Tumeelewana eh? Na ndio maana hata kuwa imamu kuswalisha atakataa. Kama ingekuja kama nabii, alipaswa yeye ndo awe imamu, si ndio hivyo? Si nabii, nabii si ana cheo kikubwa kuliko walii, au sio? Kwa hiyo Alimamu al-Mahdi atatuongoza kwa hidaya ya Allah. Ndio maana akaitwa al-Mahdiyu. Mahdi maana yake aliyoongozwa. Allah tayari kashamuongoza, kila anachokifanya ni right, ni haki tupu. Umeelewa ndugu yangu eh? Kwa hiyo hahitaji mpaka Allah amwambie. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anaweza akamuongoza kwa ziada kwa kumpa ilham kwenye nafsi yake, sio atafanya hivyo, maana ni miongozo ya Allah. Sote leo tumetoka majumbani tumekuja kuswali swala ya Ijumaa, si Allah akatuongoza kwenye kheri, atamuongoza Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya kumpa wahi.
Hayya 'alal falah.